Maadhimisho ya siku ya wazazi kiwilaya. Haya maadhimisho, kauli mbiu yetu ya maadhimisho haya ni kwamba mwaka 2024 na 25 jumuiya yetu ya wazazi CCM itakuwa mstari wa mbele katika kuleta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi, pamoja na hivyo tumeamua jumuiya yetu ya wazazi kuweza kuungana kuadhimisha maadhimisho haya ili tuweze kuambatana pamoja nanyi wazazi wetu, ndugu zetu ambao mlipitia majanga haya ambao ndugu viongozi wamejaribu kuongelea. Ndugu wananchi, jumuiya yetu ya wazazi ambaye ni jumuiya ya CCM ni jumuiya ambayo inafanya kazi chini ya Chama cha Mapinduzi, na jumuiya ya wazazi imepewa kazi moja. Kazi yake ni kuangalia malezi, elimu na mazingira. Lakini pamoja na hivyo, nasema ina pamoja na afya. Kwa ndugu wananchi pamoja na waathirika wetu, ndugu zetu, jumuiya ya wazazi itaendelea kuwa pamoja nanyi siku zote. Pale tunapopata taarifa ya majanga ya aina hii, jumuiya ya wazazi itakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba inakuwa pamoja katika kutatua matatizo yote yanayowasibu. CCM oye! CCM oye! Lakini pia ndugu wananchi, naombeni sana sana sana, Chama cha Mapinduzi ndiyo chama pekee ambacho chenye uwezo wa kutoa viongozi bora kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi. Na ndio maana tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea maendeleo kupita kawaida. Na ndio maana ukienda kuangalia utaona vituo vya afya kila sehemu, utaona hospitali kubwa kila sehemu, utaona barabara zinachimbwa, utaona miundombinu ya maji inatengenezwa. Lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi, na ndiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema. Lakini viongozi wetu walio ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi huwa kazi yao ni kutekeleza ilani hiyo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu wananchi wa Kamsamba, ndugu wananchi wa kutoka kata mbalimbali, ninawasihi wote kwamba tusije tukakosea kuchagua viongozi wa serikali za mitaa ambao uchaguzi utafanyika mwaka huu 2024. Chagueni CCM kwa maendeleo ya taifa lao. CCM oye! Lakini mbali na hivyo, tutakuwa na uchaguzi wa mwaka 2025 ambao huo ni uchaguzi mkuu ambao utamlenga mheshimiwa diwani, utawalenga waheshimiwa wabunge, lakini utamlenga mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, naombeni sana, na hii jumuiya ikiwasi, kwa sababu wote ni wazazi, kila mtu ana roho ya uzazi, hivyo tukaichague CCM kwa maendeleo yetu, tukawachague viongozi wetu. Mfano, tumeona viongozi hawa ambao ni madiwani, tumeona mwenyekiti wetu yupo pale, lakini tumeona madiwani wetu wanavyofanya kazi nzuri. Sasa tusije tukakosea, lazima tuwachague viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ili waendelee kutuletea maendeleo kwa maisha bora ya Watanzania. CCM oye! CCM oye! Nisiendelee kusema mengi. Sisi tumekuja haya maadhimisho, badala ya kufanya jambo tukaona twende tuwafariji ndugu zetu. Nyie ni ndugu zetu, hivyo tumekuja kwa ajili ya kuwafariji. Kwa jumuiya ya wazazi wilaya Momba ambayo inaongoza na mwenyekiti wa jumuiya hii ambaye anaitwa Edward Siribwa, yupo hapa, ameongoza jopo hili kwa ajili ya kuendesha harambee na kutoa chochote kwa umoja wa viongozi wetu walio mbele yetu na wengi wao ambao watajitokeza ili angalau tupate chochote kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao mlipata haya majanga. Kwa jumuiya ya wazazi inawapa pole sana ndugu zetu ambao mlipata na haya majanga. Mungu ataendelea kuwasaidia, ataendelea kuwajalia.
Kuwaweka sawa. Na bahati nzuri Chama cha Mapinduzi kipo karibu na wananchi na kitaendelea kuwa karibu na wananchi na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Hii sasa kuenda kumsimamisha mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya Momba ambaye ni mtoto wenu ambaye mmemzaa na kumlea. Kwanza niwapongeze ndugu wananchi kwa malezi bora ya kulea watoto. Naomba nichukue fursa hii sasa.